Polisi ninyi ni ndugu zetu, wengine ni wa damu kabisa. Mnanipa shida sana kufikiri, kwani kuna kitu tumewakosea? Ukiacha na hizi pesa ambazo mnapewa, mnalipwa kutuua, kuna kitu kingine ambacho tumewakosea? Ni kweli ninyi ni Watanzania kweli? Unajua inanifikirisha sana sana. Awali niliamini kwamba wanaotuua ni wale wa nje peke yao, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba hata Watanzania wenzetu wanatuua. Kuna time tuliona mpaka trafiki ameshika bunduki anaenda kuua. Kuna kitu kingine ambacho labda tumewakosea, tuwaombe msamaha, kwa sababu mauaji yaliyotokea ni ya kutisha, lakini bado mnaendelea kuua watu. Hakuna adhabu nyingine, hakuna adhabu nyingine ambayo tunastahili sisi, hakuna. Mmekosa adhabu ya kutupa kwa sababu mlishachagua ya kifo. Mauaji yaliyotokea yanatisha, lakini still hatuna amani, bado mnaendelea kututafuta mtumalize. Lengo lenu ni nini? Lengo lenu ni nini? Sisi tunachokidai ni nchi yetu tu, kwa sababu we are not happy. Utekaji na vitu ambavyo vinaendelea ni vitu ambavyo hakuna mtu yeyote anaweza kustahimili, hayupo. That's why tunadai haki ya kuishi. Huenda labda huu ufisadi ni kitu ambacho kisingetusukuma sisi kuingia barabarani, lakini haki ya kuishi, we mama, ni kubwa. Mungu ndo ametuumba sisi. Kwa nini unatuua? Mauaji Tanzania yamekuwa ni kawaida sana. Polisi kuua Mtanzania ni kitu cha kawaida sana. Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Samia sema labda kuna kitu kingine ambacho tumekukosea zaidi ya kudai nchi yetu. Huenda labda kuna kingine, lakini mauaji yaliyofanyika, ungeua waandamanaji tungesema kwa sababu wamekukwaza, wamekukera kuingia barabarani, lakini unaua mpaka majumbani. Huko Tukuyu huko hali ni mbaya mpaka leo, watu wanakufa. Kuua, kuua, kuua ni adhabu kubwa sana, ni adhabu kubwa sana ambayo umeichagua, ni adhabu kubwa mno. Tuna haki ya kuishi, pamoja na kukosoa yanayoendelea, tuna haki ya kuishi. Tunayo kukosoa, si ni kweli? Tunayo kukosoa, si ni kweli? Umetubadilishia mfumo wa maisha yetu, umetubadilishia mfumo wa maisha. Polisi wale ambao tulikuwa tunakuwa salama kwenye mikono yao, kwamba hata ukifanya kitu, hata mwizi anakimbilia polisi akiamini kule ndiko atakakokwenda kupata usalama, kwamba atafungwa, sheria itachukua mkondo wake. Mama, wewe umechagua wewe mwenyewe kwamba utoe hukumu kwa kiumbe ambaye hujamuumba. Leo hii askari wanaua watu kama kuku. Ukienda polisi, Yesu wangu, mama, umeviona hizo video? Huenda umewatuma alafu hukujua unachokifanya. Umeona mtoto ambaye amezaliwa na mwanamke kwa shida, akakaa tumboni miezi 9, akamlea pengine kwa mateso makali na kwa shida, mwisho wa siku akampeleka shule, akawa msaada kwake kwa vyovyote vile. Mtoto wa mwanamke mwenzio, jinsi askari walivyokuwa wanakanyaga na kuwaua. Ni kisasi mama. Tuambie basi ni wapi tulikosea? Hata kama ni ndugu zetu waliopita nyuma walikosea wapi? We are not happy. Kuna wakati tuliishi labda yale yameisha, kwa sababu uliua maelfu, yameisha. Lakini still leo mimi Mimi siwezi kuwa shida kwenye nchi yangu. Naipenda Tanzania sana, lakini bado watu wananiwinda asubuhi, mchana na jioni. Why? Mimi nikimbie nchi yangu leo, niache familia yangu nikimbie? Inaumiza, inaumiza. Hii ni nchi yetu, ni nchi yetu, Mungu ametupa. Basi tuachie. Umeshachukua vya kuchukua, tuachie, tuachie nchi yetu, nenda na kila kitu, tuachie. Adhabu kwa nini tuuawe? Adhabu ya kuua ni kubwa, adhabu ya kuua ni kubwa. Sisi tunahitaji tu kiongozi ambaye atatuongoza, atatujali, atatuthamini. Lakini umekuja wewe, umekuwa mtawala, umekuwa dikteta, unataka, umetuharibia hadi viongozi wetu wazuri ambao tulikuwa nao. Viongozi wetu sasa hivi wamekuwa hawafanyi tena vile ambavyo wanastahili kufanya. Ni wewe unawaambia fanyeni hiki, fanyeni hiki, ongeeni hiki, msiongee hiki. Tutakuwa na taifa la aina gani? Tutakuwa na taifa la aina gani? Ndio kitu ambacho tunakipinga sisi. Tunatamani tupate rais ambaye hatatupenda, hatatujali. Sisi ndo source ya mapato Tanzania. Sisi ndo tunatafuta. Imagine mnatufanya wanyonge kwenye nchi yetu, sisi ambao tunatafuta, tunatoa kodi, lakini sisi ndo tunauawa leo. Tunakimbia majumba yetu, tunaishi kama wakimbizi. Why? Why? Hatuna uhuru kama zamani. Ukiamka asubuhi yule katekwa, ukiamka asubuhi yule kauawa. Why? Mbona adhabu zilikuwa nyingi? Magereza kazi yake nini? Mtupe huko usiyempenda kama ulivyomtupa Lissu. Why? Kwa nini umechagua adhabu ya kifo? Kwa nini umeichagua hii adhabu? Inaumiza. Inaumiza unayemuua, inaumiza waliomzaa na wanaomtegemea. Stop killing us. Tusituue. Tanzania imekuwa kifo ni kawaida. Tuliokuwa Geneva of Africa leo hii kila mtu anaiogopa. Mama, wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke. Jiondoe. Jiondoe kwenye huu uungu mtu uliojipa. Jitoe. Jitoe. Tunashindwa kunyamaza, mioyo inaumia. Hatuwezi kunyamaza.
Na mnaendelea kuteka watu mpaka dakika hii. Mmehamia kwa madaktari sasa hivi. Sababu ya video hili zile kuvuja zile za mamili kwa mamonchwari huko. Mmeamua sasa hivi kuteka wasimamizi wa monchwari sasa. Madaktari wa Mwananyamala wale, huyo mdada ambaye anasimamia monchwari ya Mwananyamala sijui anaitwa Farida sijui nani, mmemteka mpaka dakika hii. Hajulikani dada watu yuko wapi, familia yake inamtafuta. Geita huko madaktari huko mmewateka. Sasa mwisho wa siku, yani nyie badala mkae msolve tatizo, ila ndio mwisho wa siku ndo mnazidisha matatizo. Yaani mnatupa hasira kana kwamba tunaona kama vile tarehe 9 Disemba ni iko kama vile ni mwakani. Uhuru uko wapi? Haki ziko wapi? Viongozi mnatakiwa mbadilike sana. Kuweni na uadilifu kwenye hizo nafasi zenu. Hizo nafasi ni amana hizo za Mwenyezi Mungu, kesho zitaenda kuwaumiza. Msijione kama vile ndo mmefika hapo, hamjafika bado, mna safari ndefu sana. Hizo ni amana, kesho zitaenda kuwaumiza. Mwatakiwa muwe na uadilifu, mwatakiwa muwe na hekima. Mwatakiwa mtoe haki kwa watu na sio kuwaumiza watu. Mtaumiza wangapi? Mpaka lini? Mtaendelea kuteka watu mpaka lini? Mtaendelea kuua watu mpaka lini? Mtaendelea kututisha mpaka lini? Of course, tarehe 9 tunatoka. 9 Disemba ni siku ya uhuru wa Mtanzania. Hatuna uhuru sisi. Uhuru hatuna. Isipokuwa tunaishi nchi ya vitisho, Nchi yenye manyanyaso, ukandamizaji, haki imepotea kabisa. Tunatoka kutafuta uhuru wetu kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1961. Hii ni 2025. Tunaenda kutafuta tena uhuru wetu kwa mara ya pili, 9 Disemba.
Asante sana. Hizo ni baadhi tu za sauti za wananchi kutoka pale nchini Tanzania, ambapo wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti wakiwa na hisia mbalimbali, wengine wakiwa wameghadhabishwa na yale ambayo yamekuwa yakitokea pale nchini Tanzania. Vile vile ukatili wa polisi na jinsi wananchi walivyonyanyaswa wakati wa maandamano. So wameweza kuzungumza mambo mengi ambazo umeweza kuyasikia kutoka kwa wanadada wawili, ambapo sasa hivi nchi ya Tanzania inajiandaa kufanya maandamano ya tarehe 9 Disemba, jambo ambalo sasa hivi imeweza kuleta tumbo joto kwa serikali, ambapo hapo jana pia ulipata kumpata Rais Samia aliweza kutangaza mawaziri wake, na kisha baadaye wananchi waliweza kughadhabishwa kwa kuchagua ama kuteua wanawe na pamoja na mwanawe Kikwete, jambo ambalo limeweza kuwaghadhabisha, ambayo wamesema hawatakubali jambo kama hilo. Sijui una maoni gani kuhusiana na yale yote ambayo yanafanyika pale nchini Tanzania. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema.